Mhitimu bora kuliko wote katika mwaka huu hapa chuoni atapewa heshima ya kukabidhiwa cheti chake cha degree ya Bachelor of Science in Education hapa hapa uwanjani. Wengine watafanya taratibu. Bachelor of Science with Education, Honors, First Class, GPA 4.7 na mwaka wa tatu amepata GPA 5. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa Bwana Dadi Emmanuel Safari, ambaye ni mhitimu wa digrii ya kwanza mahafali haya, atapewa heshima ya kutoa hotuba fupi ya shukrani kwa niaba ya wahitimu wenzake.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bwana Peter Mfumbulo, Mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam na Makamu wa Mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam Profesa Lwekeza Mukandala, wajumbe wa Bodi ya Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, Rasi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam Profesa William Anangisye, viongozi wa serikali, waheshimiwa wawakilishi wa taasisi na mashirika mbalimbali, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, maprofesa, wahadhiri na wafanyakazi wote waendeshaji wa chuo, wageni waalikwa, wazazi, walezi, ndugu na marafiki wa wahitimu wenzangu, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu, ninapenda kutumia fursa hii kuwashukuru wageni wote waalikwa kwa kukubali kuungana nasi katika mahafali haya ya 10 ya Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu ili kushuhudia tunapotunukiwa tuzo zetu. Kwa namna ya kipekee kabisa, ninapenda kushukuru uongozi wa chuo kwa kuandaa mahafali haya kwa ajili yetu. Kwetu sisi mahafali haya ni kumbukumbu ya kudumu katika mchakato wa kutafuta maisha bora na maarifa ya kujikomboa sisi wenyewe na jamii yetu kutoka lindi la umaskini, ujinga na maradhi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunapoadhimisha mahafali haya, ninapenda kutumia dakika chache kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru wote waliochangia kwa namna moja au nyingine katika mafanikio yetu. Kwanza kabisa, tunapenda kuwashukuru wazazi na walezi ambao